Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tu wa dhambi, tukubali kwamba sisi ni nani? Ni wa dhambi. Imani bila akili ni ushirikina. Nimesema nini? Imani bila akili ni ushirikina, na akili bila imani ni upagani. Akili bila imani ni nini? Siku hizi yamezuka makanisa mengi, makanisa ya kisasa. Makanisa ya nini? Ya kisasa. Yamezuka makanisa mengi ya kisasa siku hizi. Msingi wa makanisa mengi hayo ya kisasa hayo, yule mwanzishi wa makanisa hayo anakuwa ameanzisha lengo tu kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kinini? Kiuchumi. Ndugu mpendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 5 ya kawaida katika mwaka C wa kanisa. Masomo ya Dominika hii yanatufundisha kupokea wito wa Mungu, tena kuupokea kwa utii na kuishi kwa unyenyekevu. Tunafundishwa kupokea wito wa Mungu, tena kuupokea wito wa Mungu kwa utii na kuishi kwa unyenyekevu, bila kujivuna kwa lolote, kwani kwa neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo. Namna tulivyo, jinsi tulivyo, maisha yetu yalivyo, kila mmoja, yawe ni maisha mazuri au mabaya, umekuwa hivyo ni kwa neema ya Mungu. Katika somo la kwanza natoka kitabu cha Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 3 hadi ya 8. Inaonyesha Isaya anapewa wito wa kuwa nabii. Isaya anakiri kuwa yeye ni mwenye dhambi. Baada ya kutakaswa midomo yake na kuondolewa dhambi zake, anaitikia wito wa Mungu. Na anapoitikia wito wa Mungu anasema, nitume mimi, mimi hapa Bwana, nitume mimi, akionyesha utayari wa kupokea wito wa Mungu na kufanya mapenzi yake. Hata sisi pia leo hii baada ya kupata ubatizo, kwa ubatizo tumeondolewa dhambi zote na tumetumwa kufanya kazi ya Mungu. Yatupasa sisi sote pia tuseme, nitume mimi, mimi hapa Bwana, nitume mimi niyafanye mapenzi yako. Kumbe somo la kwanza linahusiana na kuandaliwa kwa ajili ya wito wa Mungu. Mmoja anaandaliwa kwanza kwa ajili ya wito wa Mungu, na baada ya kuandaliwa anatumwa. Mungu wetu sisi hamtumi mtu kufanya utume fulani bila kumwandaa. Lazima kwanza ampe kitendea kazi. Mungu hakurupuki. Akamtakasa midomo yake, akamuondolea dhambi. Baada ya hapo akamtuma kwenda kufanya kazi yake. Somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Tunaona Luka anaweka wito wa wafuasi kwanza kwenye utume wa kuhubiri baada ya muujiza wa samaki. Katika Injili tunaona Yesu anawatuma wale watu baada ya kufanya muujiza wa samaki. Ukiangalia mstari wa 8, muujiza wa kuvuliwa samaki wengi unaashiria kupanuka kwa huduma ya Yesu Kristo. Huduma ya Yesu Kristo kuzidi kujidhihirisha zaidi. Baada ya Yesu kufanya ule muujiza, Petro anasema, ondoka kwangu Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Mimi sistahili kuwa jirani na wewe. Mimi nina dhambi. Na Petro anakuwa ni wa kwanza kumwita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Petro anakuwa ni wa kwanza kumkiri kwamba Yesu Kristo ni mwalimu. Lakini Yesu anasema usiogope. Usiogope. Kuanzia sasa utakuwa ukivua watu. Pia tunaona kwamba kabla ya Petro kutumwa ameandaliwa kwanza, ameandaliwa kwanza. Ijapokuwa alivyoandaliwa Isaya katika somo la kwanza ni tofauti na alivyoandaliwa Petro. Lakini wote wameandaliwa. Petro ameandaliwa kwanza kiimani. Yesu baada ya kuona wale mitume wale wavuvi wale wamevua usiku mzima, usiku mzima hawajapata kitu. Baada ya pale anamwambia tweka mpaka kilindini. Sasa bwana mkubwa, tumevua usiku mzima hatujapata. Sasa mimi Yesu nimesema tweka mpaka kilindini, nawe utapata. Yawezekana muda wote umepambana na kazi yako, umepambana bila kufanikiwa. Unapofanya kazi bila kuwa na Mungu ni kazi bure. Wakina Petro na wenzake usiku mzima walikuwa wanafanya kazi ya uvuvi, lakini hawakufanya katika Mungu. Ndio maana kazi yao ilikuwa ni bure. Asubuhi Yesu anatokea pale. Yesu ndio Mungu mwenyewe, anasema tweka mpaka kilindini. Baada ya kuweka nyavu zao, basi wakapata samaki wengi. Ule muujiza ule wa kuongeza idadi ya samaki ukawafanya wale mitume wakapata imani. Baada ya kupata imani, ndipo sasa Yesu anawatuma. Sasa alipowatuma pale, anatoa tena dalili za kutumwa, dalili za kutumwa, mambo anayepasa kuyafanya yule mtu ambaye ametumwa. Mtu ambaye ametumwa inabidi afanye mambo gani? Aliyetumwa na Mungu afanye mambo gani? Jambo la kwanza ni kubandukana. Kubandukana. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine sijaongea msamiati mzuri sana, lakini ni kuachana. Kuachana. Acha kila kitu. Wazungu wanasema detachment. Detachment. Mstari wa 11, Luka 5:11. Wakaacha vyote, Wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Wakaacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Wakaacha ndugu zao wakamfuata Yesu. Wakaacha mali zao wakamfuata Yesu. Kumbe ili uweze kufanya kazi ya Mungu lazima ubandukane. Detachment, detachment. Lazima uachane na yote. Kujikata kutoka kwenye mali ni jambo muhimu sana katika Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana mpendwa katika Kristo, pengine wewe unasali hujibiwi. Mungu akujibu, unasali uolewe, huu mwaka wa 8 unasali uolewe, hujibiwi. Unasali huu mwaka wa 10 upate mtoto, upate mtoto, hata kichefuchefu hauna. Unakula malimao ujitapisha, hauna kujitapisha. Unasali upate ajira, toka umemaliza huu mwaka sijui wa 5 upate ajira. Kwa nini upate ajira? Jitathmini. Je, umeachana na mambo ya zamani?
Umeachana na mambo ya zamani? Mwenzako Petro aliamua kuachana na yote. Alikuwa anafanya biashara pale, anavua samaki, anapata masamaki mengi, akaachana nayo. Mwenzako Isaya alikuwa ana dhambi, akaachana na dhambi. Ili Yesu akutumie, lazima uachane. Lazima uachane, lazima ubandukane, lazima ujitenge, lazima ukae pembeni. Jitathmini. Pengine hujibiwi kwa kuwa haujaachana vizuri. Wapendwa, tunaona katika maandiko mbalimbali, Marko, Mathayo, Luka, hawa wote hawa wanaongelea juu ya kuacha yote, kuacha baba, kuacha mama, kuacha mke, kuacha watoto, kuacha mume, waweze kumtumikia Mungu. Wakati Mathayo anasema jiwekeeni hazina yenu mbinguni, Mathayo 6 mstari wa 20. Luka anasema uzeni mali zenu mkawape wenye shida, naye ni kuachana pia. Uzeni mali yenu mkawape wenye shida. Umuhimu wa kuacha yote na kuteseka kama njia ya kuelekea utimilifu unauishwa na kauli ya Yesu ya mara kwa mara kwamba imepasa kuteseka. Pasa kuteseka, kuacha mali binafsi baada ya kuitwa na Yesu ni sharti la kumfuata Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sharti kuu la kumfuata Yesu ni kuacha yote. Sio lazima sana uende mbali. Hata kanisa letu pia wanafanya hivyo hivyo. Hawa mapadri, ili uweze kuwa padri lazima uache yote. Unawaacha wazazi wako, unaondoka. Unaacha haki ya kumiliki mke, haki ya kumiliki wife. Unasema a. Tumsifu Yesu Kristo. Mnacheka? Mimi nawaalika, ukisikia ofisi yetu kuna upadirisho au kuna ushemasi, nenda kaangalie vile vyako. Padri anasema mimi kwanza wazazi, kuna kumtolea mtoto kwa kanisa. Kumtolea mtoto kwa kanisa. Ndio maana ukifika pale kanisa la Hija unaona kuna makaburi ya mapadri wamezikwa pale. Hawazikwi manyumbani mwao. Hata mimi nikifa sitazikwa kwetu Njombe. Hapana. Sitazikwa kwetu Njombe. Nikifa nazikwa Matogoro, Songea alikozikwa mapadri. Na mwenzangu mmoja amezikwa jana. Father Eusebio amezikwa jana. Eusebio Komba amezikwa kwenye makaburi ya mapadri. Maanake ameshajitenga, amekaa mbali. Kutengana. Unapotaka Mungu akutendee lolote lile, lazima ukae mbali, jitenge, detachment, kaa mbali. Hauwezi kufunguliwa namna ulivyo hivyo, hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hawezi kukutendea ulivyo hivyo hivyo, hawezi. Achana na maushirikina, achana na maushirikina, achana nayo, achana nayo. Hata kama ni mila zetu, achana nayo. Kumbatie Yesu, kumbatie Yesu, kumbatie Ekaristi Takatifu. Achana mamila ya uchawi, uchawi, sijui nini nini, sijui nini, achana nayo, mkumbatie Yesu. Kumbatia kanisa. Tena maaskofu ndio wameacha zaidi. Maaskofu wanavaa mpaka pete.
Ile pete maana yake ni ushirika, muunganiko timamu na kanisa, muunganiko timamu na Yesu Kristo. Yaani kama leo hii ikizuka vita leo hii, sisi wote tutakimbia. Lakini Askofu Nyaisonga na Askofu Msaidizi Mwasekaga hawaruhusiwi kukimbia. Wataenda pale kanisani pale. Yaani askofu wetu mkuu ikitokea vita leo ataenda kaa pale kanisani kwenye kile kiti chake cha kiaskofu, atakaa pale akiliombea kanisa la Mungu. Hata Mwasekaga. Kwa hiyo kumbe lazima kujitoa, lazima tujitoe, tukae mbali, jitenge. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili, Mtume Paulo anauthibitishia umma kwamba yote alionayo ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Yote ambayo Mtume Paulo yupo nayo lazima ni kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 11. Anathibitisha kwamba kuwa yeye ni mmoja wapo katika kundi la mitume anaoshiriki mamlaka ya mitume. Lakini kwanza kabisa anaeleza jinsi alivyokuwa mwovu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, Paulo alikuwa muovu. Paulo alikuwa muovu. Paulo alikuwa muua wa Kristo. Paulo alichukua nafasi muhimu sana. Alikuwa anawaua Wakristo. Paulo aliwaua Wakristo. Paulo ameua Wakristo. Na hata pale anakamatwa, Yesu alimkamata Paulo wakati anaitwa kwenda kumtumikia Mungu. Alikuwa pale mkononi ameshika warrant. Ameshika kile kibali, yuko na kibali hivi. Amepanda farasi wake, yuko na kibali cha kwenda kuwaua Wakristo. Paulo ameua. Aliyemuua Shemasi Stefano. Alikuwa kipaumbele kumuua Shemasi Stefano ni nani? Ni Paulo. Aliyemuua Shemasi Stefano ni nani jamani? Paulo. Paulo ameua. Lakini Yesu alimuokoa. Yesu alimuokoa. Sasa kama Yesu alimuokoa Paulo muuaji, Yesu alimuokoa Paulo muuaji, akambadilisha kutoka kuwa adui wa kanisa mpaka kwenda kuwa mtetea kanisa. Atashindwa kubadilisha wewe? Wewe umeua wangapi? Hujawahi kuua mtu. Mwenzako amemuua na shemasi, ameua na Wakristo kibao. Lakini wewe usikate tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Yaani wewe dhambi twako tunayo tu. Ni tuchembe, ni chembe, ni tuchembe twa dhambi mbele za Mungu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Wewe kama kuua kwenyewe sijui uliua kuku. Kuku amepita pale ukasema mimi nimekasirika sana, ukamrushia kitofali akafa. Mungu wetu huyu ni mwenye uwezo. La msingi tu uamini. Lakini muda mwingine kama hutaki kuamini, Mungu akitaka. Hii ilikuwa ni bahati kwa Paulo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ilikuwa ni bahati kwa Paulo. Paulo kwa kimsingi Paulo hakutaka kuongoka. Lakini alilazimishwa kuongoka. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo alikuwa, ingekuwa leo yupo na defender yake, amezungukwa na mafidi force kwenda kwa winda wa Kristo. Lakini yeye mwenyewe kapigwa upofu pa. Yaani muda mwingine ukijidai mbishi mbishi, Mungu anakulazimisha. Anakufunga breki. Inawezekana wewe usipate bahati kama ya Paulo. Paulo aliongoka kwa lazima, ili mlazimu kuongoka. Lakini wewe unaweza usipate bahati hiyo ya kulazimishwa. Wewe utaongoka kwa hiari yako.
Mpendwa. Lakini anakiri kwamba mimi ni muovu, nilikuwa muovu, nimelidhuru kanisa la Bwana. Pendwa katika Kristo, hapa kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa. La kwanza kabisa, kama Isaya alikiri kwamba yeye ni mdhambi. Isaya nabii wa Mungu amekiri kwamba yeye ni mdhambi. Petro alikiri yeye ni mdhambi. Bwana, mimi ni mdhambi, ondoka kwangu. Petro alikiri kwamba ni mdhambi. Paulo mtume wa mataifa, mtume wa mitume, alikiri kwamba yeye ni mdhambi. Wewe na mimi ni nani tusikiri kwamba sisi ni wadhambi? Wewe ni nani unakataa kwamba wewe sio mdhambi? Tumsifu Yesu Kristo. Hatua ya kwanza ya kuongoka inaanza na kukiri kwamba wewe ni mdhambi. Yaani hatua ya kwanza kabisa ni kukiri makosa yako. Ila tu bahati mbaya sasa kuna makosa mengine hatupendi kukiri. Unaweza kuona mtu ni mchepukaji, mzinifu, mzinifu sugu, akili yake imejaa zinaa, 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 lakini hataki kukiri kwamba Yesu, mimi ni mzinifu. Aende kwa mke wake, mke wangu, mimi nimekuwa ni mzinifu, mimi nimekuwa nikikuchiti, nisamehe. Hataki, hataki, hataki. Yaani ili Mungu akusamehe, Mungu akusamehe kwa silencer tu. Kusameheana kisilencer kupo kwenye siasa. Kwa Yesu lazima ukiri, lazima ukiri. Lazima ongee, ongee. Nenda kwanza kapatane na jirani yako kwanza, kapatane na mke wako kwanza. Mwambie mke wangu, mimi nimekuwa ni mkosefu, mimi nimekuwa ni mtu wa kuchiti, mimi nimekuwa naijeruhi familia yangu, nisamehe mke wangu. Baada ya hapo, nenda kwa Yesu kaungame. Nenda kaungame. Nenda pale mbele ya padri. Padri pale sio yeye anaungamisha kwa mamlaka ya kanisa, ni kwa niaba tu ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama uamini hilo, hata serikalini pia hii ipo. Jaji au hakimu anahukumu ile kesi sio kwa mamlaka yake, ni kwa mamlaka ya nani? Ya jamhuri. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kujua mamlaka yule mtu anayefanya ile kazi, angalia nyuma yake kuna nini. Angalia nyuma yake kuna nini. Mimi nyuma yangu kuna nini jamani? Msalaba, si ndio? Kwa hiyo hiki kinachofanya nafanya ni kwa niaba, ni kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Sawa jamani? Wale mahakimu wale wanafanya yale mambo kwa mamlaka ya Samia. Na Samia sio Samia, kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano. Ndio maana tuna nyuma ya hakimu kuna picha ya nani? Ya Samia. Kuna picha ya rais, si ndio? Lakini atakufa. Atakufa kama kawaida kufa wengine. Lakini tunafanya haya nyuma ya picha ya Yesu Kristo ambaye hafi. Yesu hafi. Amekufa mara hii moja, yu hai milele. Kwa hiyo unapoenda kwa padri kuungama, jiamini kwamba unaungama. Na padri aseme kwamba mimi Father Mario na kuondolea. Hapana, no, anasema kwamba Mungu Mwenyezi akusamehe dhambi zako, nami kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kuondolea dhambi. Kwa mamlaka ya kanisa anakuondolea nini? Dhambi. Yeye mwenyewe akusamehe dhambi zako na kukuweka huru. Tumsifu Yesu Kristo. Pale padri anakuwa tu ni bomba. Ni bomba tu la kupitishia neema. Nenda kaungame vizuri. Na unapoungama pale usifumbe fumbe. Padre, mimi mkosefu sana, mimi nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Nyosha maelezo. Nimemdanganya mke wangu, nimechiti. Mimi ni mkosefu. Ongea kinaganaga. Sawa pendo? Ongea kinaganaga. Wewe umekuwa mtu mkorofi. Dhambi ya kwanza ambayo watu nimeona watu wengi sana hawataki kuikiri.
Kama walikuwa watu wa zinaa hawataki kukiri. Ongea kinaganaga kwa mke wako, mwambie wazi kabisa, nyosha maelezo. Dhambi nyingine ambayo watu hawataki kukiri, ushirikina. Ushirikina hawataki kukiri watu wengi. Ongea wazi, Yesu Kristo, mimi nimekuwa mshirikina. Mimi nimekuwa mshirikina, nimekuwa mtu wa mila. Kila siku naenda kwa waganga kuomba nani? Kuomba ustawi wa biashara yangu, kuomba ustawi wa familia, kuomba ulinzi. Ongea kinaganaga ushirikina. Funguka. Umeshakiri. Umeshakiri. Sasa vitu vingine akili kwa mke, tumsifu Yesu Kristo. Hiyo kama wewe sijui umekuwa mshirikina hiyo. Ukisema umwambie mke wako utabomoa. Utabomoa. Wewe anza kutoka, mimi nimekuwa mshirikina, mke wangu sasa nimeacha ushirikina, mimi mume wangu mimi nimekuwa nafanya hivi na hivi, yani hata wewe hapo tulikupeleka wapi kule hivi na hivi, hata wewe utaharibu dawa, utaharibu. Pia tumia akili, tumia nini? Akili. Tumia akili. Cha msingi kusudia kuacha ushirikina wako. Kusudia kuacha uovu wako ambao unapingana na amri ya Mungu. Baada ya kusudia kuacha, nenda tu kwa padri, kaungame. Nyosha maelezo, sema padri, mimi nimekuwa mshirikina. Mimi nimekuwa mchawi. Mimi nina duka langu naendesha kwa nguvu za giza. Mimi nilimpata mke kwa nguvu za giza. Mimi nilifanya hivi na hivi. Nenda kaungame, kanyosha maelezo kwa nani? Kwa padri. Ukinyosha maelezo hayo kwa mke wako au kwa mume wako, utanini? Utaharibu. Sisi mapadri hatuwezi kutoa siri zako. Yaani mimi hapa eti uje uungame, alafu nitoke mitaani huko niseme hey, no. Hey! Yaani nikibainika tu nimefanya hivyo, nikibainika tu hapo hapo nasimamishwa upadri. Simamishwa nini? Sema sasa wewe inaonekana unashindwa kutunza siri za kitubio. Kuanzia sasa usisalishe tena. Umenipata jamani? Kwa hiyo sisi mapadri ukija kuungama hatuwezi kutoa. Kwanza tunasahau. Dhambi nyingine, nimesema dhambi tatu, ni miongoni mwa dhambi ambazo watu wengi hawataki kukiri. Dhambi ya kwanza kabisa nimesema zinaa, hawataki kukiri. Dhambi ya pili kabisa ni dhambi ya nini? Ushirikina. Dhambi ya tatu ambayo watu hawataki kukiri ni dhambi ya uongo na udanganyifu katika siasa. Uongo na udanganyifu katika nini? Siasa. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Hata kama mmepangana kwamba chama kizima mfanye udanganyifu, muibe kura, nakwambia katika jina la Bwana, wewe kama wewe usikubali kuiba. Usikubali. Hata kama ni mtumishi wa serikali umeambiwa sijui hakikisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, usifanye. Anayekwambia yule pale ni nani tu, ni marehemu mtarajiwa. Anayekwambia ni marehemu mtarajiwa, atakufa. Anayekwambia ukaibe kura huyo, anayekwambia kwamba ukaharibu uchaguzi, anayekwambia kwamba ukafiongonyole fiongonyole uweke mazuguzugu manini nini madikodiko ni marehemu mtarajiwa, atakufa. Atakufa akiwa na miaka mingi 80 au 70. Ni vizuri umsikilize nani? Mungu ambaye hafi. Ninawaonya watu wa kigango cha Isanga. Na kuonya mtu wa kigango cha Isanga, kama wewe upo katika mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu, ya kufanya lolote katika uchaguzi mkuu, Mwaka huu 2025, nakuonya katika jina la Bwana. Nakuonya. Yaani nakuonya, simamia haki. Simamia nini? Haki. Kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uandikishaji wa wagombea, upigaji wa kura mpaka kuhesabu kura. Nakuonya katika jina la Bwana, simamia haki. Simamia nini? Haki. Nimesema simamia nini? Hata kama mtapangana chama kizima, muibe kura, muharibu, muwadanganye wananchi, utahukumiwa na Mungu wewe kama wewe. Wewe kama wewe ndio utakaohukumiwa. Ni wewe kama wewe, hakitahukumiwa chama. Mmenielewa vizuri mpendwa? Naliongea hili, naliongea kwa vyama vyote. By the way, sijataja chama chochote hapa. Kama wewe roho inakuuma basi ndio chama chako kinaibaga kura. Sijataja chama chochote. Na madhara ya kuingiza viongozi katika mamlaka, viongozi wanaingia kwa njia ya rushwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama msingi umejengwa kwa udongo, kwa mchanga, mvua ikifika itabomoa, si ndio jamani? Mvua itabomoa, si ndio? Basi kama kiongozi unayemsimamisha madarakani amesimama katika mchanga, mchanga ni nini? Rushwa, udanganyifu. Akija kuwa kiongozi atatenda haki kweli huyo? Hamna haki. Na matokeo yake ndiyo haya. Barabara inajengwa, mvua ikinyesha imeharibika. Unaona barabara hizi? Tumsifu Yesu Kristo. Unaona barabara zilivyo? Umeziona eh? Ni madhara ya nini? Udanganyifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tenda haki, zingatia haki. Tenda haki, zingatia haki. Ningependa leo kuweka mkazo katika hizi dhambi tatu ambazo watu hawatakaji kukiri. Dhambi ya zinaa hawatakaji kukiri. Dhambi ya ushirikina na uchawi hawatakagi nini? Kukiri. Dhambi ya udanganyifu katika siasa hawatakagi kunini? Kukiri. Zipo nyingine lakini leo nipenda kuongelea hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Isaya alikiri yeye ni mdhambi, kama Petro alikiri yeye ni mdhambi, kama Paulo alikiri yeye ni mdhambi, wewe na mimi ni nani tusikiri? Sisi ni nani hata tusikiri jamani? Sisi ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tu wa dhambi. Tukubali kwamba sisi ni nani? Ni wa dhambi. Mpendwa katika Kristo, kwa kweli tunapaswa daima kudumu katika imani ya ukweli, kudumu katika imani ya ukweli. Sawa mpendwa? Naomba niwaambie neno moja ndugu zangu. Nawaambia neno moja. Naomba mnisikilize. Mnisikilize mpendwa. Imani bila akili ni ushirikina. Nimesema nini? Imani bila akili ni ushirikina. Na akili bila imani ni upagani. Akili bila imani ni nini? Siku hizi yamezuka makanisa mengi, makanisa ya kisasa. Makanisa ya nini? Ya kisasa. Yamezuka makanisa mengi ya kisasa siku hizi. Msingi wa makanisa mengi hayo ya kisasa hayo, yule mwanzishi wa makanisa hayo anakuwa ameanzisha lengo tu kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kinini? Kiuchumi. Hata kuna clip moja hivi imetrend sana mtandaoni. Yule mama anasema kwamba mimi na mume wangu tulikuwa tuna shida sana ya pesa. Tukakaa tukasema kwamba tuanzishe nini? Kanisa. Tuanzishe nini? Kanisa. Tulipoanzisha kanisa, Washirika wakaongezeka, tukapata hela nyingi, mume wangu ameanza kunisaliti. Ile kitu nadhani kuna wengine mmeshaisikia, si ndio? Wamesema msingi wao nini? Hela. Ni nini? Hela. Sawa. Kwa hiyo jamani, msipumbazwe na hao manabii wa uongo. Unapofuata imani, angalia pia akili, tumia pia akili. Wewe unaenda kwenye imani, unaenda pale unanunua maji ya kunywa. Leta kwanza chupa ya maji ile bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa maana naomba tu niwaambie, haya maji shilingi ngapi dukani? 500, si ndio? Unaenda pale kwenye imani unanunua maji eti ya upako eti 5,000. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sahihi jamani? Ni sahihi? Haya. Unaenda pale kwenye imani pale, unaenda kununua mafuta ya upako. Unanunua shilingi 50,000, 100,000. Lakini kanisa lako ukiwa unaumwa unapaka mafuta bure. Ninyi wote mliopo, ninyi wote mliopo hapa, ninyi wote ninyi ni Wakatoliki. Mlipo kabla ya kubatizwa mlipakwa mafuta matakatifu ya wakatekumeni, si ndio? Mlipakwa bure. Mlipakwa nini? Bure. Mlipakwa bure, si ndio? Baada ya kubatizwa mlipakwa mafuta ya Krisma takatifu. Krisma takatifu. Semeni Krisma takatifu. Mlipakwa bure. Gharama aliyolipia nani? Aliyolipia Yesu. Katika kipaimara mlivuviwa Roho Mtakatifu, mkapokea mapaji saba ya Roho Mtakatifu, mkajazwa Roho Mtakatifu. Sawa? Mkapakwa mafuta tena ya Krisma takatifu bure. Sawa jamani? Wachache tumekuwa mapadri. Baada ya kupata upadri, mimi nilipaka mafuta mengi mkononi humu, nilipaka mafuta mengi mkononi humu ili nitakatifuze waumini na kanisa. Nilipakwa bure. Wakati wa waskofisho, kiangalia pale alipata Askofu Mwasekaga, walimwagia mafuta mengi kichwani, wakamwagia mafuta mengi kichwani, mafuta ya Krisma mengi bure. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mafuta aina tatu. Mafuta aina tatu. Kuna mafuta ya wakatekumeni wanapakwa wanaoelekea kubatizwa. Kuna mafuta ya Krisma takatifu wanapakwa waliobatizwa ili kuimarisha na kuwajaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna mafuta ya mpako mtakatifu au mpako wa wagonjwa, wanapakwa wagonjwa kuomba Mungu aweze kuwaponya. Sawa jamani? Unapata. Sasa wewe Mkatoliki unaenda kule, unaenda kuchukua mafuta ya upako. Yametoka mafuta ya upako yale. Anakupaka kwa mbinu gani? Alafu unaambiwa kwamba eti mfano kama fungua maji kidogo. Unaambiwa mfano kama ukiona kuna nani, ukiona umepanda gari lako, gari nataka mpake mpate ajali, unataka mpate ajali, unafanya hivi. Ajali toka, ajali toka, toka, toka ajali. Jamani, sio ushirikina huo? Mimi nauliza, sio ushirikina huo? Sio ushirikina huo? Sasa tumsifu Yesu Kristo. Haya. Unaona? Imani bila akili ni ushirikina. Haya, twende mbele. Mganga wa kienyeji huwa anatoa dawa za mapenzi, si ndio? Anatoa dawa za mapenzi au dawa za kumtawala bosi, si ndio jamani? Si ndio? Au mme? Au mme. Ameniambia pale mzee, mganga mwenyewe huwa anatoa dawa ya kumtawala bosi, mke au mme au biashara, si ndio? Haya. Na mganga anakuambia kwamba jipake ile dawa, Anakuambia jipake dawa hiyo, ukishajipake dawa unatamka maneno haya, bosi anaanza kuchekea, si ndio? Unaenda tena kanisani tena, niwekee maji kidogo.
Nenda kanisani tena, kanisani kabisa, yani kwenye kanisa kabisa. Jamani, Mungu wangu. Unashangaa kanisani unaambia pia chukua mafuta haya. Wewe unataka kuolewa? Nani wavulana wakufuate? Wavulana njoo, wavulana njoo. Njoo, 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 njoo wavulana. Wavulana. Unashangaa baada ya pale? Baada ya pale unashangaa tumsifu Yesu Kristo. Baada ya pale unashangaa wanaume wanaanza kuja. Hii si dawa jamani. Hii si dawa jamani. Mke mwema anatoka wapi? Kwa Bwana. Sasa kwenye mafuta kuna Bwana, kuna Bwana Yesu pale. Unaona? Kuna Bwana Yesu pale. Haya. Eti unatafuta upate mke, upate mme, si ndio? Mke. Jamani, mimi wadala wengi wananikataa, unajipaka. Wadala mmenikubali. Wadala mmenikubali. Si ushirikina huo jamani? Haya bosi. Bosi unafika pale amekununia, bosi amekasirika. Anakuambia bosi, utatoka tu kazini, utahama tu, utahama tu. Unaenda pale, unaenda kwa huyo unayemuita sijui nani nani sijui, lakini ni agent wa shetani, anakupatia mafuta ya kumtawala nani? Bosi. Kama kawaida yako, kama kawaida yako, hujasali. Bosi anikubali. Bosi anafika pale, wewe Shedrack, uko siku nyingi hapa jamani. Hebu wewe huyu hapa, huyu mpatie ofisi yake, atakuwa na cheo kuanzia leo. Si ushirikina huo jamani? Si ushirikina huo? Imani bila akili ni nini wapendwa? Imani bila akili ni ushirikina na uchawi kama uchawi mwingine. Kuna dada yangu mmoja aliniambia amesema, Father, mimi ananiambia dada, mimi nilienda kwenye makanisa ya kisasa na mimi nikanunua mafuta ya upako. Nikanunua mafuta ya vikopo vitatu, mafuta ya upako. Nilinunua mafuta ya upako vikopo vitatu vile. Nikajipaka. Nilipojipaka tu usiku nikashangaa, usiku nimelala nikaona kuna masanduku ya silver. Nyumba nzima imejaa masanduku. Sio masanduku ya kuzikia, ya silver. Siku ya pili akaona yale masanduku yale yanafunguka, yana marehemu wa silver. Tumsifu Yesu Kristo. Shika hili, shika hili. Imani bila akili ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Mmenipata wapendwa? Tumeona watoto wa Mungu, tuko pamoja wazee. Tulia katika kanisa lako. Tulia katika kanisa lako. Tulia katika kanisa lako. Siku hizi makanisa mengi ni mwendelezo. Watoto wa waganga wa kienyeji siku hizi wamefungua makanisa. Siku hizi watoto wa waganga wa kienyeji wamefungua nini? Makanisa. Na hivyo wanaendeleza uganga wa wazazi wao kupitia nini? Kanisa. Sawa pendwa? Ndio imekaa hivyo jamani. Tulia, tulia katika imani yako. Lakini tena mimi huwa najiuliza sana. Nilikuwa nasoma pale chuo kikuu cha KUOM mwaka jana. Wahitimu wenye degree, tulikuwa wahitimu wenye degree 1500. 1500 wenye degree. Hiyo ni KUOM hiyo. Bado Mzumbe. Tanzania nzima unaweza kwenda kwa mwaka wanahitimu degree vijana 300,000, si ndio? Zikitolewa ajira 5,000, elfu ngapi? Wengine wanaenda wapi? Wengine wanaenda wapi? Wengine wanaenda wapi? Ndio huku huku kwenye kufungua makanisa huku. Wanajua huku huku ndio kuna wajinga wengi, wajinga ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao huko huko. Huko huko. Juzi kati pale nikaona kuna mchekeshaji mmoja, mwigizaji mmoja. Yule mwigizaji akasema kwamba ameota ndoto. Ameota ndoto kwamba afungue kanisa. Mwigizaji mmoja mfupi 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 hivi, mfupi mfupi hivi. Ameota ndoto afungue kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Akifungua kanisa, Mkatoliki yupo. Yupo. Kwa hiyo Mkatoliki nakwambia siku ya leo, Jifungue kichwa, usijizime data. Usijizime data. Mara nyingi mnaenda kwenye makanisa ya kishirikina, mnaenda kwenye makanisa ya kiganga, ya kiganga, mnaenda kwenye makanisa ya kibiashara. Acha imani bila akili ni nini jamani? Kama ushirikina mwingine. Sawa jamani? Lakini pia vile vile akili bila imani, akili bila imani ni nini jamani? Ni upagani. Ndugu yangu katika Kristo, mwisho ni anaambia kwamba tuyashike mambo yote matatu muhimu sana ya kujifunza kukiri kwamba sisi sote tu wakosefu, tumeliudhi kanisa, tukubali wito wa kumtumikia Mungu na kuwa wanyenyekevu katika utume wetu, kuwatumikia watu. Kila mwanadamu ameitwa kuwatumikia watu fulani. Mimi padri nimeitwa kuwatumikia ninyi waumini, nimeitwa kulitumikia kanisa la Mungu. Sawa. Wewe mtu wa ndoa umeitwa, wewe baba katika familia umeitwa kumtumikia mke wako na watoto wako. Wewe mama umeitwa kumtumikia baba na watoto. Humu ndani kuna wengine sijui ni watendaji, watendaji wa vijiji sijui. Wewe mtendaji umeitwa kuwatumikia watu wako. Kila mmoja ameitwa kuwatumikia wengine. Tupo hapa duniani kutumikiana. Tupo kutumikiana jamani. Sawa pendwa? Tupo kutumikiana. Kwa hiyo kila mmoja asimame sehemu yake. Sawa pendwa? Katika utumishi tunapofanikiwa lazima tukiri kwamba hatuna cha kujivunia, hatuna cha kujivunia. Kama tumefanikiwa ni Yesu ndiye aliyetufanikisha. Sawa jamani? Wala sio nguvu zetu, ni Mungu mwenyewe. Tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu na mbele za wenzetu. Kushindwa kwetu au kufanikiwa kwetu ni kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.